Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku bana ameweza kufunguka mambo mengi, alikuwa anafanyiwa mahojiano kuhusiana na sakata ambayo inaendelea Diamond Platnumz pamoja na kina Fantana, vile vile akazungumzia kuhusiana na Zuchu. Anamwambia kwamba Zuchu kwa hali ambayo inaendelea kwa Diamond Platnumz, ameweza kutoa siri nyingi kweli kweli kwamba Diamond asiba na mtoto mwingine, yani na mtoto mwingine ambaye ni wa kiume, kazaa na mwanamke ambaye yuko nje ya nchi, si Mtanzania. Yule mwanamke sio Mtanzania. Na anasema kwamba tutegemee muda si mrefu Diamond Platnumz kuja kumtambulisha yule mtoto ambaye mtoto wake ambaye amempata na huyu mwanamke, hajamtaja ni wa nchi gani, lakini anasema kwamba Diamond ana mtoto wa kiume mwingine. Umeona? Kwa hiyo akasema kwamba jamani, Zuchu kitu ambacho mimi namuonea huruma, Zuchu kitu ambacho kinamfanya na mpaka moyo wangu nakuwa nauma, kwa sababu yule binti ni mstaarabu sana, lakini kwa sababu kama mwanaume ameweza kukiss mbele za, yani dunia nzima imeona Diamond ana kiss na wakati huo ana mpenzi, basi ategemee Zuchu kusalitiwa zaidi ya hapo. Yani Zuchu ategemee kulia zaidi ya hapo, manake ategemee pia Diamond kufumaniwa na Zuchu muda sio mrefu. Lakini anachomuomba Zuchu asije akafanya maamuzi ya kujitundika, kwa sababu Diamond yeye na condom, maana kutumia kinga wakati wa kutembea na mwanamke ambaye anakutana naye ni kama vile chui na paka, yani hawezi kutumia kinga Diamond kwa sababu aishagazoea, ni tabia yake hiyo. Kwa hiyo Mwijaku anatuambia Diamond ana mtoto mwingine ambaye hatujui ni wa amezaa na mwanamke wa nchi gani, lakini si Mtanzania, na tutegemee muda si mrefu anakuja kutambulisha yule mtoto. Kwa hiyo Zuchu akae tayari na ajue kabisa yule mwanaume ambaye ni Diamond ndio tabia yake hiyo, na wala tabia yake hiyo hawezi kuiacha, hawezi kuiacha. Ategemee Diamond kufumaniwa na Zuchu kwa sababu ndiyo tabia yake kwa sasa ambayo anaifanya Diamond Platnumz. Huyo ni Mwijaku akimwambia kwamba Zuchu, tunachokuomba usije kujitundika tu ukajiua kwa sababu ya huyu mwanaume. Mwanaume hiyo ndo tabia yake, toka tumemjua tabia zake ndo hizo hizo na hawezi kubadilika. Tabia ni ngozi, kuibadili ni changamoto kweli kweli. Kama tena Mwijaku asichokijua, Mwijaku tena hakuna asichokijua. Mwijaku hakuna kitu asichokijua katika dunia hii. Kila kitu yeye anaongea tu. Ila Mwijaku kichwa ni kibovu kweli kweli. Tatizo kila mtu Mwijaku anamtetea kama Matias na yule mdada wake wa kazi. Wasema eti ni peku peku jamani, macho yake alivyo makavu sasa utafikiri ni ukweli. Yaani baba huwa ananiacha hoi kweli kweli. Yaani sasa chui na paka wameingiliaje sasa hapo? Anamaanisha Rayvanny na Paula. Wasema kwamba kula chuma hicho jamani, condom areji. Wasema kwamba nchi ina uhuru sana jamani kwa kweli. Da, watu wanaongea tu wanavyojisikia ya kuongea. Mwijaku, umejuaje kama Diamond hatumii condom kama ambavyo unasema? Wasema talent is talent. Wasema kwamba ila Mwijaku mwenyewe huwa unamuona alipolala. Da, anachoka kwa kweli. Yaani nchi hii ina watu wa ajabu kweli kweli. Amejuaje kama hatumii condom kama wasema, ila sometimes huwa unaongea ukweli. Maana haya mambo yanaendelea kwa sasa. Zuchu ajiandae kupata changamoto kweli kweli. Wasema hivi Baba Levo kapotelea wapi siku hizi? Mbona simuoni? Wasema nacheka kama vile mazuri lakini yanaumiza kweli kweli. Miaka ni 760, watoto ni 70. Noah wa Saidai. Swali linakuja, yeye amejuaje? Mpende tu mashavu, nampenda tu jinsi ambavyo mashavu yake yalivyo Mwijaku. Mwijaku kwa kweli anachekeshaga sana. Acha wazagamue, maana wakati hajatoka walimkataa wanawake wengi sana. Sasa amefanikiwa kutoka kimziki na kupata pesa. Wanawake lazima awazagamue, lazima watumie anavyotaka yeye. Mwijaku, ukupe Diamond alishaiona ya mke. Mbuzi huyu jamani ni fala kweli kweli. Sasa unataka watu wamwamini huyu muongo. Hatujasahau alivyosema Mondi kalipa mahali kwa yule mwanamke wa Morogoro. Lile jina linanichanganyaga, jina lile alikuwa analitaja Mwijaku kila siku. Huyu jamaa huwa ni muongo na sura yake ilivyo kavu, utafikiri anaongea ukweli ila ni muongo kweli kweli. Jamani, baba yake na Levo hizi mambo hazioni au kaka umekutwa na jambo gani? Siku hizi hatukuoni kabisa ukimtetea Nasibu Abdul Jumaa.
Sijui shida ni nini tena. Wasema yeye na condom ni chui na paka du. Unashikiliwa, unashirikishwa vitu vingi aisee. Yaani kwa kweli we baba hapana, una mambo yako tu na pepo yako inakungoja. Wasa kwamba kwani yeye ni bodyguard wake? Anapokuwa Diamond anadinya wanawake anakuwa amekaa pembeni. Unajuaje kama hatumii condom? Mungu anakuumba, Mungu akuumba condom. Diamond anafuata maagizo ya Allah. Kwa hiyo hawezi kutumia condom kwa sababu kipindi Mwenyezi Mungu anaumba hazikuwepo hizo mambo. Hayo ni mambo ya wazungu. Kwa hiyo ni kuzaa tu kadiri ya uwezo wetu. Sisi tunazaa kwelikweli. Sasa kwamba da I say Mwijaku na mambo kwelikweli. Kwa hiyo unamaanisha Diamond wewe pia ushe kumuona. Unamaanisha Diamond pia wewe ushe kumuona. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Basi kwamba mambo ni hatari kwelikweli. Wewe siku zote umeshakuwa ni mtu wa maneno maneno sana. Mtu wa maneno maneno kwelikweli. Anyway, sisi sio shida zetu. Endelea kuongea yote umalize mzee baba. Endelea kuongea yote umalize mzee baba. Sio shida zako. Fanya kila ambacho unajisikia kufanya na kuongea. Sasa Mwijaku aga ni muongo, msimwamini hata siku moja. Aishaga vitu vingi sana kuhusiana na Diamond, lakini vyote hivyo hamna kitu chochote cha ukweli, vyote ni uongo mtupu. Kwamba aishaga vitu vingi sana, vitu vingi sana, vitu vingi sana kwelikweli, lakini vyote hivyo unaambiwa ni uongo. Mambo ni hatari kwelikweli. Bwana, sijui wewe una maoni gani? Huyo ni DC Mwijaku akitoa ya kwake moyoni kwamba Zuchu ategemee kulia zaidi ya hapo, kwa sababu yanakuelekea sasa mambo yanaenda kuwa ya moto kwelikweli, mambo yanaenda kuwa fire. Yeye avumilie tu, ila asije akajitundika akajiua, kwa sababu Diamond ndo tabia yake, na mwanaume ukishamjua tabia anakuwa hakusumbui. Sasa kama umeshajua tabia yake ndo hiyo, cha msingi yeye afocus na vitu vyake vingine tu, kama ni mziki mziki, lakini asije akajitundika akajiua, kwa sababu Diamond ndo tabia yake, ndo huluka yake. Jamani, alikuwa ni DC wa Instagram Mwijaku. Wewe sijui una maoni gani, wewe mtaka kupitia channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo andika subscribe, baadaye tukia kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa update zaidi. Ciao.